Mbalimbali waliopo hapa. Tumeitana kama kawaida yetu kwamba tunakuwa tunakutana baadhi ya siku hapa kujengeana uwezo maafisa ambao kwamba wako katika vituo vya kuhudumia wajasiriamali katika wilaya zetu. Ndugu mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni maafisa wakiwemo maafisa ushirika, maafisa wanawake na watoto, maafisa ustawi na baadhi ya wajasiriamali. Ni kwamba kabla ya kujafika katika wizara yetu, idara yetu ya uwezeshaji imeanzisha vituo vya ushauri vya kutoa huduma ya ushauri kwa wajasiriamali katika kila wilaya, ambapo kwamba vituo hivyo vinahudumiwa na hao maafisa niliowataja. Kwa kipindi kile walikuwa ni maafisa ambao wako katika wizara yetu, lakini saizi kwa bahati mbaya ama nzuri, kuna baadhi ya maafisa wameingia katika wizara nyingine, lakini bado tunafanya kazi nao pamoja. Vituo hivi tuliviwezesha kwa kuvipatia vitendea kazi kama kompyuta, printer pamoja na viti na meza. Kwa hiyo ni kusema kwamba kila wilaya tuna vituo vyetu ama tuna kituo cha kutoa huduma za ushauri kwa wajasiriamali ambavyo vinahudumiwa na maafisa hao. Kwa hiyo kama tulivyokutambulisha kwanza ni kwamba hapa tupo kwa ajili ya kupeana mafunzo, na mafunzo haya huwa tunaangalia juu ya yale mahitaji ya wajasiriamali kupitia ziara ambazo kwamba tunapita. Sasa kwa leo, kwa sababu ziara zetu zilionyesha kwamba vikundi vingi vya wajasiriamali vina ukosefu ama vinakosa mipango biashara. Mipango biashara ambayo kwamba ndio dira ya kuendesha shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tukasema ipo haja ya kukumbushana na hawa maafisa juu ya uandaaji wa mipango biashara ili wao wawe ni msaada kwa wao, waweze kuwasaidia kuandaa ile mipango yao katika wilaya zao. Kwa hiyo karibu sana, na nisiseme mengi, ingawa nishasema mengi kidogo, lakini nikukaribishe uongee nao kwa ajili ya kutufungulia mafunzo haya ili tuwepo inshallah.
Afya yangu kidogo si njema na wasiwasi kuliko. Salamu alaikum. Awali ya yote, kwanza napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uwezo na afya ya kuweza kukutana asubuhi hii. Mbali ya kuwa na changamoto mbalimbali za mvua na mambo mengine, lakini tuliona kwamba kuna haja na umuhimu wa kulitimiza jambo letu hili. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuitikia wito huu wa kuja kuungana nasi kama wizara kwa lengo moja tu la kuleta maendeleo ya nchi hii. Makubwa ya nchi hii yakiwemo huduma za afya, mambo ya elimu na mambo mengine. Kwa hiyo hasa hayo ndio mambo ambayo tutayapata hapa. Sasa mimi niwaombe tu kwamba wakati mafunzo yakitolewa tuwe wasikivu, tusikilize kwa vizuri na ile athari ya mafunzo haya ionekane katika maeneo yetu. Kama nilivyosema mwanzo, bado tuna changamoto, hatuna taarifa kamili ya athari kwa maana ya positive impact tunayoipata katika maeneo yetu, ikiwemo wilayani na maeneo ambayo yanatuzunguka. Bado hatujafanya vizuri. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba baada ya kumaliza mafunzo haya tutaenda sasa kukaa tujue tumekwama wapi ili tuweze kujikwamua katika mambo haya. Mimi nahisi baada ya kusema hayo sina jengine la kulisema, kwa sababu lengo la ziara hii ni hilo na sisi tumeshalikamilisha. Nitamke tu rasmi sasa kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.